Online TV.
Ni siku ya pili ya maombolezo ya kifo cha mzee Augustino Eliatonga Mrema ambacho kilitokea mapema hiyo jana, na leo waombolezaji kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania wamefika nyumbani kwake Salasala, Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi, pole kwa ndugu jamaa na marafiki. Miongoni mwa watu waliofika hapa ni pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Na wengi walikuwa wanajiuliza kwamba je, mke wake halali wa ndoa ambaye amemuoa hivi karibuni atakuwepo msibani? Jibu ni ndio. Mke wake huyu kipenzi aliyemuoa Machi 24 mwaka huu naye yuko msibani kuungana na waombolezaji wengine kwa ajili ya maombolezo ya kifo cha mzee Augustino Eliatonga Mrema. Kama ambavyo wanaweza kutizama video hizo, wakati ambapo anafika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hapa nyumbani kwake Salasala, mke wake alitoka na kuungana na waombolezaji wengine huku akiwa ameketi kwa pamoja na mkuu wa mkoa. Ninakupa nafasi ya kutizama video hizo fupi.
Bado kwa hiyo bado tunaratibu sasa, hatujajua mpaka saa hizi kwamba usafiri wake utakuwaje. Kwa hiyo mpaka jioni hivi tushapata jibu kamili itachotokea Jumatano baada ya misa. Ndio.
Baadaye kidogo mke huyu wa mzee Augustino Eliatonga Mrema alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari huku akibubujikwa na machozi, na miongoni mwa vitu ambavyo alivyoeleza ni kwamba ameumia sana kumpoteza mume wake huyo kipenzi, huku akiomba waandishi wa habari kwa leo wamvumilie, atazungumza baadaye mengi yanayomhusu mume wake.
Nadhani mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa maisha aliyompa hapa duniani na kipindi chote ambacho nimepata nafasi ya kuwa naye pamoja. Lakini kwa masuala ya kuumwa na nini, ningependa labda niachwe kidogo. Siko sawa sana. Sababu nimetoka kuuguza mpaka nimemaliza. Kwa hiyo mpaka amekufa amenifia mkononi. Sasa siko sawa sana. Kwa hiyo ningependa labda kama kuongea niongee siku nyingine. Lakini kwa sasa niseme tu nashukuru na nawashukuruni watu wote pia waliomuombea. Nashukuru pia serikali kwa sababu iliungana na sisi na bado wako na sisi, na tunaomba waendelee kuungana na sisi kwa kipindi hichi kigumu mpaka tutakavyoweza kumstiri. Yeah.
Pole sana, pengine ni kitu gani ambacho utakikumbuka kutoka kwake?
Ni vitu vingi ambavyo pia siwezi kuanza kuvisema kwa sasa. Yeah, vitu vingi. Yule ni mume wangu, ni rafiki yangu, ni mpenzi wangu, alikuwa mshauri wangu, alikuwa mwalimu wangu. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo Yeye namkumbuka navyo, ambapo sasa siwezi, kama nilivyosema, siko sawa kusema kwa sasa, kuongea, lakini nikikaa vizuri nitaeleza, nitaongea na Watanzania.
Asante mama, tukuache.
Asante. Nawashukuru.
Labda moja hili la mwisho, mbali ya kuwa mume, lakini alikuwa ni mtumishi wa serikali, nchi anategemea. Labda kuna maneno yoyote ambayo alikwambia kama vile ufahamu kwa nchi kabla ya umauti hujafika,
Sijakuelewa, sikukusikia vizuri.
usia wowote ambao alikuachia, tofauti na kuwa mume, maana yake alikuwa ni mtumishi wa serikali, nchi ameitumikia. Kuna usia wote ambao alikuachia? Kwa sababu umetuambia alikuwa mikononi mwako na kuweka muhimu, tungependa kufahamu hilo.
Aliongea vitu vingi, lakini kama nilivyosema, sasa hivi siko sawa sana. Nikifikia time, nikikaa vizuri, nitaeleza, nitaongea. Asante. Asante.
Asante sana kaka.
Katika siasa za Tanzania, nataka nikupitishe kidogo katika historia ya mzee Augustino Lyatonga Mrema. Augustino Lyatonga Mrema ni mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania ambaye wakati fulani alikuwa mmoja ya watu wachache maarufu zaidi ambaye ameaga dunia mapema hiyo jana jijini Dar es Salaam katika hospitali ya Taifa Muhimbili alikokuwa amelazwa kwa ajili ya matibabu akiwa na umri wa miaka 77. Mrema atabaki katika kumbukumbu za watu wengi, hususan alipokuwa katika kilele cha umaarufu wakati wa uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 1995. Huo ulikuwa uchaguzi wa kwanza baada ya kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa. Hii ilikuja kufuatia marekebisho ya katiba ya Tanzania kuanzia Julai 1992 yaliyofuta mfumo wa chama kimoja cha siasa uliodumu kwa miaka 27 kuanzia mwaka 1965. Akiwa mwanachama mgeni katika vyama vya upinzani, Mrema alikoleza moto wa siasa baada ya kujiunga na kilichokuwa chama kikuu zaidi cha upinzani cha NCCR Mageuzi Februari 1995, kisha kuteuliwa kuwa mgombea urais kupitia chama hicho. Katika uchaguzi huo, Mrema alikuwa mshindani wa karibu na mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Benjamin Mkapa, ambaye aliungwa mkono na muasisi wa Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere. Hatimaye alishinda uchaguzi huo Oktoba 29 kwa kunyakua asilimia 61.8 ya kura, huku Mrema akiibuka wa pili kwa kupata asilimia 27.7 ya kura zote halali. Licha ya kushindwa urais, nguvu ya Mrema iliwekezwa na kukiwezesha chama cha NCCR Mageuzi kunyakua viti 17 vya ubunge nchini Tanzania, hasa Tanzania bara. Kwa kipindi cha wakati huo, hiyo ilikuwa ni idadi kubwa ya viti vya ubunge kwa kuzingatia miaka mingi ya nchi kuwa katika mfumo wa chama kimoja. Miongoni mwa majimbo ambayo NCCR Mageuzi ilishinda ni Ubungo, Arusha mjini, Mbeya mjini, Iringa mjini, Hai, Muleba Kaskazini, Vunjo, Urambo, Moshi mjini, Musoma vijijini na Bunda. Hali hiyo ilionekana kuleta sura mpya katika bunge lililokuwa na mchanganyiko wa bunge kutoka vyama vya siasa. Ikumbuke walikuwapo pia wabunge wa majimbo matatu ya Tanzania bara, Karatu, Rombo na Kigoma mjini kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, pamoja na wabunge zaidi ya 20 wa Kafu kutoka Zanzibar. Mara zote Mrema alikuwa akijinadi na kujenga wasifu wake juu ya uwezo wa ufuatiliaji wa kazi, ikiwemo kuzuru maeneo tofauti kwa ghafla hata nyakati za usiku na kupambana na rushwa, ufisadi, magendo na ulanguzi wa mali. Kabla ya kugombea urais, alikuwa amehudumu katika serikali ya awamu ya pili ya Rais Ali Hassan Mwinyi akiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi kuanzia mwaka 1990, na ilipofika mwaka 1993 aliongezewa cheo cha kuwa naibu waziri mkuu ili kumpa nguvu zaidi ya kiutendaji. Alisifika kwa kuhamasisha umma kujenga vituo vya polisi ili kuimarisha ulinzi pamoja na kufuatilia kwa karibu utendaji kazi wa jeshi la polisi katika kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Pia uongozi wa Mrema ulihamasisha kuanzishwa kwa vikundi vya ulinzi vilivyoundwa na wananchi maarufu kama sungusungu. Hata hivyo, vikundi hivyo vya sungusungu mara kadhaa vilishutumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi na kujichukulia sheria mkononi kwa kuwatesa baadhi ya watuhumiwa ama watuhumiwa wa uhalifu. Alipobadilishwa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na kuhamishiwa Wizara ya Kazi, Vijana na Michezo, Akahamaki akidai mabadiliko hayo yalilenga kumnyamazisha asiendelee kupambana na rushwa na wizi wa mali za umma. Akitolea mfano dhahabu iliyokamatwa uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, lakini wahusika hawakuchukuliwa hatua yoyote. Hapo ndipo akahamia upinzani akipoteza kiti cha ubunge wa Moshi Vijijini alichokuwa amekishikilia tangu mwaka 1977. Hata baada ya kushindwa urais, Mrema aliendelea na harakati za kuchaguliwa, kwani mwaka 1996 alichaguliwa kuwa mbunge wa Temeke jijini Dar es Salaam katika uchaguzi mdogo baada ya Mahakama Kuu kutengua matokeo ya uchaguzi wa ubunge wa mwaka 1995 yaliyompa ushindi Ali Ramadhan Kihio wa CCM kwa sababu za udanganyifu. Baadaye Mrema alikihama chama cha NCCR Mageuzi na kujiunga na Tanzania Labour Party TLP. Hatua hii ilikuwa baada ya mgogoro mkubwa wa kiongozi ndani ya NCCR Mageuzi kiasi cha kukiumbisha chama na kukosa wabunge kwa muda mrefu. Mrema aligombea urais kupitia TLP mwaka 2000 na kushika nafasi ya tatu, na mwaka 2005 alimaliza wa nne. Hii ni dhahiri kuwa matokeo hayo na idadi hiyo ya kura yalidhihirisha kushuka kwa umaarufu wake. Kwa takribani miaka 10, Mrema alikuwa mwenyekiti wa bodi ya msamaha kwa wafungwa maarufu kama bodi ya paroli. Mara ya mwisho aliteuliwa na Rais hayati John Pombe Magufuli mwaka 2020. Augustino Eliatonga Mrema alizaliwa Disemba 31 mwaka 1944 katika kijiji cha Kilaracha huko Moshi vijijini mkoani Kilimanjaro, kaskazini mashariki mwa Tanzania. Alisoma shule ya msingi huko kijijini kwao na baadaye kujiendeleza na kufanya mtihani wa sekondari mwaka 1968, wakati huo mtihani ukiandaliwa na chuo kikuu cha Cambridge cha nchini Uingereza. Mwaka 1970 hadi mwaka 1971 alijiunga kwenye mafunzo maalum ya siasa na uongozi katika chuo cha Kivukoni Dar es Salaam, na mwaka 1980 mpaka mwaka 1981 alikwenda Bulgaria ambako alifanikiwa kutunukiwa diploma ya sayansi ya ustawi wa jamii na utawala. Aliwahi kuhudumu pia kama mwalimu katika shule mbalimbali kabla ya kujiunga na idara ya usalama wa taifa, huku amewahi kushika nafasi mbalimbali ikiwemo kuwa afisa usalama wa taifa mkoa wa Dodoma. Pia amewahi kuwa afisa mwandamizi katika kituo cha usalama wa taifa kilichopo wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Atakumbukwa pia kwa kauli tata kadhaa alizowahi kuzitamka katika uwanja wa siasa. Kwa mfano, wakati wa uchaguzi wa mwaka 2010 na yeye akiwa anagombea ubunge jimbo la Vunjo, alitamka kuwa anamuunga mkono mgombea wa CCM wakati huo Jakaya Kikwete, huku chama chake cha TLP kikiwa na mgombea urais Mutamwenga Mganywa. March 2022, Augustino Mrema alitawala mitandaoni kwa taarifa na picha zake baada ya kufunga ndoa na Doreen. Watu wengi walizungumzia ndoa hiyo hasa kwa kuzingatia tofauti ya umri kati yake na mke wake Doreen. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Tuambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.